Zabibu Urasa, ni mkurugenzi wa Chuo cha Afya Mwanza City College. Tumekuja hapa Kilimanjaro kwa ajili ya kushiriki Kili Marathon pamoja na kufikisha ujumbe kwa jamii juu ya kutokomeza ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo sisi tumeamua kuungana na serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na watoto Mama Dorothy Gwajima. Kwa hiyo tumekuja hapa kuhamasisha jamii namna gani ya kuweza kutokomeza na kukataa ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tumetumia mbio hizi kama sehemu ya kufikishia jamii yetu kwa ujumla namna gani wanaweza wakapambana na ukatili wa kijinsia kwenye taifa letu. Tumetumia mbio za marathon kwa sababu ni sehemu ambayo inapatikana watu wengi, ni mbio za kimataifa, ni mbio za amani. Kwa hiyo ukatili sio jambo la amani. Kwa hiyo tumeamua tutumie mbio hizi za amani kueneza amani hiyo ya namna gani ya kuweza kupinga ukatili wa kijinsia. Ujumbe wetu kwa mahususi kwa jamii ni jamii yote kwa ujumla itokomeze na kukataa ukatili wa kijinsia ili kuwezesha wanawake na watoto maisha bora kwa kipindi chote ambacho tunakuwa tuko duniani. Ningependa kuwapa ujumbe wanariadha wote ambao wanakimbia waweze kutumia mbio hizi hapa kutoa hamasa kwa jamii namna gani wanaweza kupingana na vitendo vya ukatili.
Mr. Francis Mtembe Celestini ni mratibu wa dawati la jinsia kutoka Chuo cha Afya Mwanza City College, lakini pia ni kiongozi wa Jogging Club. Sisi Mwanza City College Jogging Club tumekuwa tukishiriki mbio tofauti hapa Tanzania. Tunaamini kupitia jogging, lakini pia kupitia mazoezi ambayo tunafanya, tunaweza kufikia jamii kubwa katika kuhakikisha kwamba tunaungana na serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Waziri wa Maendeleo ya Jamii Dr. Gwajima katika kupinga ukatili wa jinsia. Kwa hiyo ombi letu au rai yetu sisi kama Mwanza City College ni kuomba Watanzania pamoja na vyuo vingine kuungana nasi katika kampeni kubwa ya kitaifa ambapo tunaamini tukiungana wote kwa pamoja tunaweza tukasaidia taifa katika kuleta maendeleo baada ya kutokomeza ukatili wa jinsia. Ukatili una aina nyingi. Kuna aina nne za ukatili. Kuna ukatili wa kimwili, kuna ukatili wa kingono, kuna ukatili wa kisaikolojia na mambo mengine na kiuchumi. Lakini asilimia kubwa ni vitendo, hususan watoto wadogo. Kuna sheria ya mtoto ya mwaka 2009 ambayo inaelekeza haki za mtoto. Watoto ni asilimia kubwa ambao wanakuwa wanakosa haki zao, lakini pia kundi la kina mama au kwa maana ya wanawake. Kwa hiyo tumekuwa tukipita kwenye jamii mbalimbali, tunapita kwenye mashule, tunaelimisha na kuhamasisha jamii kwamba ni lazima tuungane pamoja kuhakikisha kwamba tunatokomeza vitendo hivi ambavyo ni vibaya katika taifa letu.
Sebastian Salumu ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka Chuo cha Afya Mwanza City College. Mwanza City College tumeungana na jamii ya Watanzania hapa katika wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro, tukiwa tuna ajenda moja kwamba tunaendelea kuhamasisha jamii iendelee kujihusisha na mazoezi ili kupinga magonjwa yasiyoambukiza au magonjwa ya nyemelezi yanayoletwa hasa na uzito ambao umepitiliza. Lakini pia tunatumia mbio hizi kufikisha ujumbe ya elimu dhidi ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, ambapo jamii nyingi kwa sasa inasumbuliwa na watu wa rika kubwa. Kwa mfano wanafunzi, mabinti wanarubuniwa. Haya mambo yote ni ukatili wa kisaikolojia, ukatili wa kimwili, lakini pia wa kingono. Ndio maana kama Mwanza City College tumetumia mbio hizi kufikisha ujumbe, kuhamasisha makundi mbalimbali, hasa kupinga vita ya magonjwa nyemelezi yasiyoambukiza, lakini pia kufikisha ujumbe dhidi ya vita ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia.
Atakapoingia kushuhudia wakimbiaji wakimaliza mbio za.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.